Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Habari za wakati huu mtazamaji YouTube channel yetu. Shukrani sana kwa kuendelea kuwa na sisi. Nikukaribisha tena kwa mara nyingine na nimerejea hapa na story ambayo inamuhusu binti mmoja ambaye anafahamika kwa jina la Anna Zambi. Sasa na habari njema kutoka kwa Anna, kwa wale watu wote ambao mlikuwa mkilia mkimwombea Anna, Mwenyezi Mungu amjalie maisha mema, lakini pia Mwenyezi Mungu amjalie aweze kufaulu katika mtihani wake wa kidato cha 4. Sasa nimerejea hapa kuja kukupatia matokeo ya Anna na nikufahamishe tu kwamba Anna amefaulu vizuri, amepata division 2 katika masomo yake ya kidato cha 4 katika mtihani wake ambao alifanya Novemba mwaka jana 2019. Tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu na tunamtakia kila la heri, lakini pia tunampongeza katika mtihani huu ambao alifanya na matokeo haya aliyoyapata, na wale wote walioahidi kwa namna moja ama nyingine wanaweza kumsaidia, basi utakuwa ni wakati mzuri kabisa wa kuweza kumsaidia Anna. Lakini ikumbuke kwamba serikali iliahidi itaweza kumsaidia Anna katika kila hatua ambayo atapiga, kuanzia katika maisha ambayo anaishi kule kwa mama yake mdogo Arusha, lakini pia mpaka katika masomo yake kuanzia ngazi ya advance mpaka pale ambapo elimu yake itakapoishia. Kwa hiyo mimi na imani pia Anna yupo katika mikono salama, na na imani pia atapata elimu kabisa bila kikomo na bila kizuizi chochote kile. Hii ni habari njema kwa wale watu ambao mlilia na Anna, mlisikitika na Anna. Kwa hiyo nikasema si mbaya matokeo kidato cha 4 yametoka, alafu nishindwe kuja kukufahamisha taarifa ya Anna, itakuwa sio vizuri. Kwa wewe ambaye ukumbuki Anna Zambi ni nani, naomba nikurejeshe nyuma kidogo ili uweze kufahamu. Anna Zambi ni binti ambaye aliweza kuchukua hisia za watu wengi sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii, sana sana kule Instagram, baada ya kuonekana kwa picha zake na video zake akiwa analia sana, anagalagala katika makaburi huku watu wako pembeni yake, analia anasema, baba, mama, kwa hiyo ndo mlishindwa kuja kuniona, kumbe mimi nimesababisha vifo vyenu, sijui mdogo wangu Neema nisamee, mimi nimesababisha kifo chako. Watu wakajiuliza imekuwaje, lakini tukaja tukapatiwa taarifa kumbe Anna ni yule binti ambaye tulipata taarifa zake wiki mbili zilizopita, na maanisha ulikuwa ni mwezi Oktoba. Sasa na kipindi taarifa yake inakuja na video zake zinasambaa ulikuwa ni mwezi Novemba. Anna alikuwa ni mwanafunzi ambaye alikuwa anasoma katika shule moja ilipo kule mkoani Kilimanjaro, na kama ambavyo unajua katika mahafali yale ya kidato cha 4 wazazi wengi huwa wanaenda kuweza kuwatembelea watoto wao na kushiriki kwa namna moja ama nyingine katika mahafali yao. Kwa hiyo wazazi wa Anna walikuwa wakiishi Dar es Salaam, wakatoka Dar es Salaam kwenda kule aliko Anna Kilimanjaro kwa ajili ya kushiriki katika mahafali yake, na aliondoka baba na mama pamoja na wadogo zake watatu. Lakini walivyokuwa wamefika katika wilaya ya Handeni mkoani Tanga, ilipatikana ajali mbaya kabisa ya gari ambayo ilisababishwa na mvua, kwa sababu daraja lilijigawa katika wilaya ya Handeni mkoani Tanga. Ni mvua fulani ambazo zilinyesha kipindi hicho cha mwezi wa 11 mwanzoni, kuna mvua fulani nyingi sana zilinyesha na ziliacha maafa makubwa sana katika mkoa wa Tanga, kwani ziliweza kugawa daraja, magari yakasombwa na maji, watu baadhi wakawa wamechukuliwa uhai wao, wakawa wamefariki. Sidhani kama kuna watu walinusurika, lakini taarifa ambazo zilikuwa zikitoka ilikuwa ni watu wamefariki. Sasa miongoni mwa watu ambao walipoteza maisha ni familia ya binti huyu Anna Zambi ambaye alikuwa na umri wa miaka 17 mwaka jana, na imani mwaka huu atatimiza umri wa miaka 18. Sasa wazazi wake walipokuwa wakitoka Dar es Salaam kuelekea Kilimanjaro, walivyofika pale Tanga ikawa imetokea hiyo ajali. Kama ambavyo unajua ni mipango tu ya Mwenyezi Mungu, huwezi kuizuia. Wakawa wamepoteza maisha. Anna anasubiri baba na mama watakuja kwenye mahafali, hawaoni. Anasubiri mpaka jioni, giza linaingia, hawaoni. Sasa kama mtoto akawa sasa anawaza vitu vingine, wamenitelekeza, hawajataka kuja kuniona, nimewakosea nini? Lakini taarifa zikasambaa kwa ndugu jamaa na marafiki, lakini pia zilifika katika shule ambayo alikuwa akisoma Anna. Kwa hiyo walimu wakaona ni jambo zuri wasimwambie, kwa sababu alikuwa bado hajafanya mtihani wake wa kidato cha 4. Sababu kama wangemwambia, sijui kama tungekuwa tunahesabu haya ambayo yapo sasa hivi. Yaweza kuwa pia angeweza hata kupata stroke, angeweza kupata kitu chochote kile. Kwa hiyo wakawa wamemficha. Si unajua wanafunzi hawana simu. Anna akafanya mtihani wake wa kidato cha 4, akamaliza mtihani. Baada ya wiki mbili akawa amerejea nyumbani kwao Dar es Salaam. Anafika kwa sababu walimu waliwapigia simu familia kwamba Anna ameondoka leo Kilimanjaro, anakuja huko nyumbani. Kwa hiyo familia ikabidi, kwa wale watu ambao walikuwa wameshaanza kusambaa pale nyumbani, kwa sababu tayari ndani ya wiki mbili msiba umeisha, ikabidi warejee pale nyumbani wamsubiri Anna kutoka kule ambapo alikuwa akisoma, ambapo ni mkoani Kilimanjaro. Sasa Anna anafika nyumbani, anakuta nyumba kama imejaa ndugu nini na nini, ikabidi ba mkubwa akamchukua na mama mdogo akawa anazungumza naye pale, kumuingiza ndani. Ikabidi wamwambie ukweli, ndani ya wiki mbili hata kama utaendelea kumficha lazima aulize baba yuko wapi, fulani yuko Wapi? Kwa mwisho siku wakamueleza ukweli. Kiukweli ilikuwa ni katika hali ngumu sana. Sio Anna tu, ni mtu yoyote yule, mimi na wewe, kwa mtu ambaye ataweza kupatiwa taarifa hiyo hawezi kuwa sawa hata kidogo, awe ni mtu mzima, awe ni mtoto mdogo, yani mtu yoyote yule kibinadamu. Ni tukio ambalo limempata binti mdogo sana na lilikuwa halielezeki kiukweli. Kwa hiyo wakawa wamempatia taarifa kwamba wazazi wako walifariki katika ajali siku wanakuja katika mahafali yako, lakini si wazazi peke yao, hata wadogo zako pia walipoteza maisha. Da, yule binti aliliza watu wengi sana, na kama ulifuatilia taarifa yake ilikuwa ni taarifa kubwa sana, yani aliliza watu wengi. Niliona January Makamba alienda na chama chake kumuona, kumpa pole. Mrisho Mpoto alienda nyumbani kwao. Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Ummy Mwalimu waliweza kufika, lakini pia walituma watu na wakaweza kufuatilia taarifa zake, wakasema kwamba watamlea Anna kuanzia siku ile mpaka pale ambapo ataweza kufikia yeye mwenyewe kuona anaweza kujiongoza, kwa sababu Anna yuko chini ya uangalizi wa familia. Lakini pia wasanii wa tasnia mbalimbali waliweza kujitokeza kuweza kumshika mkono mtoto yule. Nilimuona Batuli Zamaradi alijitolea akasema kwamba aweze kumlea mtoto yule, lakini kama familia ya Anna wakasema hapana, Anna anaenda kulelewa kwa mama yake mdogo Arusha, kwa ataenda huko atakaa huko, kwa yoyote atakayeguswa tutatoa namba ya mama mdogo, anaweza kuchangia chochote alichojaliwa. Kwa hiyo ikawa imekuwa hivyo, lakini tunashukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliweza kushikana kwa namna moja ama nyingine na kuweza kumchukua yule mtoto, kumwambia kwamba tutakusaidia na tutaungana na mama mdogo na familia kuweza kufanikisha endapo utaweza kuugua, elimu yako kuanzia pale, kama utafaulu, hata kama utafeli, tuangalie namna gani ya kuweza kukurejesha shule. Na mpaka leo tunaona Anna, Mwenyezi Mungu amemjalia ameweza kufaulu, na nina imani pia serikali itabeba jukumu lake kama ilivyoahidi kuweza kusimamia masomo yake. Kwa hiyo nikasema si mbaya nije nikufahamishe kwamba Anna amefaulu na amepata Division 2. Ni jambo zuri sana kiukweli, na tunamwombea heri mdogo wetu kwa matokeo haya ambayo ameyapata, na ni jambo la kumpongeza kwa sababu watu wengi sana walikuwa wanasema oh, itakuwaje itakuwaje, lakini ni jambo la kumpongeza sana kuona amefanya vizuri hivi na matokeo yamekuwa mazuri kiasi chake, ingawa watu wanajiuliza mbona Tanzania nzima kila mtu ana wani jamani, imekuwaje kila mtu ana wani? Hizi habari za wani zimekuwa nyingi sana. Sasa tumefahamishwa kwamba kuna taarifa ambayo imetoka katika familia ya Anna na kuweza kutufahamisha kwamba Anna ameweza kufaulu. Baba yake mdogo ameweza kuzungumza na kusema kwamba tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu, Anna amefaulu kwa Division 2 sio 1. Kwa sababu watu wengi sana walikuwa wanasema kwamba Anna amepata Division 1. Kwa hiyo akasema kwamba tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu, Anna amefaulu kwa Division 2, sio 1 iliyosemwa awali. Tunamuombea atimize malengo yake na ndoto zake kwa kuwa mwanasheria, kwa sababu amekuwa anatamani sana kuwa mwanasheria na ni miongoni mwa ndoto ambazo amekuwa nazo kubwa, na hata alipohojiwa kipindi kile alisema mimi natamani sana nije niwe mwanasheria. Kwa baba mdogo akatolea ufafanuzi kwamba watu wengi walikuwa katika mitandao wanasema Anna amepata Division 1.14, kila mtu anazungumza yake, lakini sasa tumefahamishwa kumbe Anna hajapata Division 1 ya point 14, amepata Division 2, ingawa hatujaambiwa ni ya point ngapi. Kwa hiyo tunampongeza sana na tunamuombea kila laheri katika masomo yake, Mwenyezi Mungu akamfanikishie na asome vizuri tu, atimize ndoto yake kuwa mwanasheria. Kwa hiyo hiyo ni taarifa ambayo nikasema mimi nitakuwa mchoyo kama sitoweza kuja kuwapatia na nyinyi muweze kutambua kwamba matokeo ya Anna yamekuwaje. Lakini sasa mbali na Anna, kuna taarifa nyingine ambayo sio nzuri katika kipindi hichi hichi cha matokeo, baada ya Baraza la Mtihani Tanzania kuweza kutangaza na kuweza kutufahamisha kwamba matokeo ya kidato cha 4 yametoka, lakini mbali na kidato cha 4 na kidato cha pili pia yametoka. Na kwa mwaka huu 2019, kwa watu ambao walifanya mtihani 2019, ufaulu umeongezeka kiasi kikubwa, na ndio maana unaona kule Instagram kila mtu ana wani, mpaka mtu anajiuliza mtoto wa Maulidi Kitenge amepata wani, sijui mtoto wa nani amepata wani. Kwa hiyo hivyo sasa kuna taarifa ambayo sio nzuri imetokea huko katika mkoa wa Kagera. Kuna kijana mmoja ambaye yeye ameweza kupoteza maisha akiwa anatoka kutazama matokeo yake ya kidato cha pili. Taarifa hii kiukweli imeumiza watu wengi sana. Mwanafunzi Honest Mulokozi aliyekuwa akisoma katika seminari ya Rubya iliyopo parokia ya Kasambya, jimbo Katoliki la Bukoba mkoani Kagera, amefariki dunia wakati akitoka kutazama matokeo yake ya kidato cha pili maeneo ya shule ya Opitima akiwa anaendesha pikipiki baada ya kugongwa na gari la mizigo. Inasikitisha kiasi kikubwa, lakini sisi sote ni wa Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Kiukweli ni taarifa ambayo sio nzuri kiasi kikubwa, hasa kwa familia. Mtoto wao alikuwa amefaulu katika pointi nzuri sana, alafu hakupangwa na Mwenyezi Mungu pia kuendelea katika safari yake ya mbele, na ndio maana ajali imetokea. Alikuwa anaendesha pikipiki akitoka kuangalia matokeo yake, akaweza kugongwa na gari la mizigo. Na tunafahamishwa kwamba matokeo yake yalikuwa ni kama ifuatavyo: Civics amepata A, History amepata A, Geography amepata A, Knowledge amepata B, Kiswahili amepata A, English amepata A, Physics amepata A, Chemistry amepata A, Biology amepata A na Mathematics amepata A. Ni division 1 ya 7. Da, Mwenyezi Mungu ampumzishe mahali pema peponi. Tuko tunakuja kupata mwanasayansi mkubwa sana katika taifa letu la Tanzania, kwa sababu ukitazama matokeo yake ni matokeo mazuri kiukweli, ambayo katika masomo ya sayansi amefanya vizuri, ingawa na art amefanya vizuri pia. Na mimi na imani ndugu zangu wa kule Bukoba wengi waga wanakuwaga wasomi wakubwa kwenye upande wa sayansi, lakini Mwenyezi Mungu akupenda safari yake iweze kuendelea. Tumuombe kwa Mwenyezi Mungu ampumzishe mahali pema peponi mdogo wetu Honest, na yote ni kazi ya Mwenyezi Mungu, siku zote haina makosa. Hizo ni miongoni mwa taarifa ambazo nilikuwa nazo leo kwa upande wa matokeo ya kidato cha 4 na kidato cha pili. Ingawa kwa upande wa Anna imekuwa ni taarifa nzuri, lakini kwa ndugu zetu kule Kagera imekuwa ni taarifa mbaya. Da, poleni sana ndugu zangu. Mimi naitwa Fatma, endelea kuwa na sisi.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.